Yote inaweza kujaza kama hivi, lakini niwapongeze idara ya wasemaji, niwapongeze ubunifu. Simba ina ubunifu wa ajabu. Leo hamna mtu alotarajia kuona vile Ahmed Ally kuingia vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja. Tumpongeze mwekezaji wetu kuwa na sie pamoja, lakini na sie tunakuwa na yeye pamoja kuhakikisha hii Simba inakwenda mbali.
Ndio. Unawaambia nini wale labda mashabiki ambao watani wenu amini ambao walikuwa waamini kama mnaweza mkajaza full house?
Tutawasubiria wao tuwaangalie kesho kutwa. Leo sie tushawaonyesha demo kwa Mkapa inatakiwa ijazwe vipi, wameona. Kwa hiyo na sisi tutakaa na macho tunaangalia vipi, kwa sababu tumeanza kuwapiga kwenye promo ya kuweza kuwakaribisha mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tukawapiga pia kwenye jezi, ndo tumewagarauza garagara.
Mkachukua pointi moja. Pointi ya pili hiyo.
Kwenye jezi, si umeona wao jezi zao hamna mtu anayoitaka. Unaweza ukatoka Mbagala ukaenda mpaka Posta ukamkuta kava mmoja, lakini kila ukipiga jicho lako hatua 200 300 unamuona mtu kavaa jezi ya Simba hivi na hivi. Jezi zinauzwa ghali sasa hivi, unaweza kuona jezi nyekundu ilipanda mpaka 100,000. Sasa usifanye mchezo hiyo hiyo, tumewapiga tena hiyo.
Manake hapa Mzaramo Manake Mzaramo mnabakisha tarehe 16 tu, mkiwapiga manake mnakuwa tangu mwanzo mmechukua pointi zote tatu.
Kabisa hapa tumekuja sisi kufanya mazoezi na kweli umeona tushafanya mazoezi, tumemaliza, tuna timu ya ushindi, tumerudi tumekaa chini. Si umeona anayotoka moto anayoingia moto.
Ugali moto mboga moto.
Morris Abrahamu hujamuona?
Nimemuona.
Alafu unamuona nje ya 18 mbali kabisa anapiga.
Hebu tujadili yale maeneo ya muhimu kabisa, Rushine De Reuck namna ambavyo amecheza, lakini upande wa kulia bwana mdogo Ladack Chasambi na Nabi Kamara. Kwanza tuanzie hapo tu, sehemu ya nyuma.
Yule Nabi Kamara unamuona anacheza namba zaidi ya 6. Fullback ya kulia anacheza, fullback ya kushoto 4 na 5, namba 6, namba 8, ukimpa namba 10 yumo, winga midfield yumo. Kwa hiyo anacheza kila idara na kawakosha mashabiki, wamefurahi, wamekosheka nyoyo zao, wameona jinsi anayofanya yeye. Lakini unakaa unamuona Elia Mpanzu nayo anafanya zile cheche zake. Kwa hiyo ina maana idara yote sisi ya wachezaji inakuwa, unajua tumesajili sasa hivi wote matechnician watupu. Kwa hiyo saidi ya fundi hakuna.
Ndio. Mimi nilikuwa najiuliza maanake kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kikaingia tena cha pili bado hapo, maanake hujamkumbuka Bajaber, tunamuona mwalimu kaja kuingia kikosi cha mwisho kabisa. Hii inatoa maana gani kwenu nyinyi kama mashabiki?
Ni maana halisi ya kikosi kipana. Kwa hiyo tunakaa tutakuja kuangalia tarehe 16 tu. Wana Simba waje tufanye kile kinachotakiwa kufanya na watu wanakisubiri kwa hamu sana. Sisi na wao nani zaidi tarehe 16 hapo tutapata jibu.
Wataweza kuizuia hii timu?
Ndio hapo, kwa sababu kule mbele ule mstari wa mbele, ukija mstari wa kati, ukija mstari wa nyuma, balaa litakuwa zito. Kwa hiyo tukutane nao tarehe 16, balaa wataliona. Unajua hii timu sisi tumeboresha kwa ajili ya kwenda mashindano ya klabu bingwa.
Mzigo wa Afrika huu.
Ala, Simba unajua achezewi. Simba achezewi. Ndio maana leo unaona mchezaji akitoka Simba anapokwenda huko anaharibikiwa. Umeona? Na mifano ipo mingi tu. Yule aliyosema kwamba anaondoka Simba kaenda Ngogwe apate ubingwa wa Afrika. Kacheza sijui miezi 6, baada ya pale karudi huko kwingine chini huko. Ina maana atafika sasa kule chini ndo atapata ubingwa wa Afrika. Alitoka Simba alivyoenda kule kwa ndugu zetu Ngogwe akasema mimi nimekuja huku nataka ubingwa wa Afrika. Mwisho wa siku wakamalizia hapa hata kwenye nani hawajaingia robo finali. Wameondoka. Kwa hiyo kaenda huko kwenye maji ya magadi. Sasa kule ndo atapata huo ubingwa wa Afrika. Simba bado ipo hapa hapa. Hapo ndo unaona kwamba Simba ina ukubwa gani.
Ndio. Umesema ni kikosi cha ligi ya mabingwa. Maanake bila shaka safari hii kwenye ligi kuu ya NBC maanake hamna wasiwasi wote, mtanyanyua makwapa.
Ama kwamba lazima, kwa sababu target yetu kila mechi tuwe tunashinda. Kila mechi ziache mpaka tunamaliza. Yaani tuchukue ubingwa bila kudraw, bila kufungwa. Mungu atusaidie kwa hilo. Hayo ndo malengo yetu. Kila atakayeingia tumfunge, kila atakayeingia tumfunge, tusipate hata draw. Hayo ndo malengo yetu, na Mungu atusimamie kwa hilo.
Tunajua mpira una matokeo matatu, lakini sisi hilo moja ndio tumeliweka mbele kuliko tukio lolote.
Na msisitizo huu mnaanza tarehe 16.
Lazima, si ndio tunaanza kuinua kwa pala kwanza. Unainua kwa pala kwanza, alafu unatafuta la pili, la tatu, la nne mpaka tuende kucheza klabu bingwa finali.
Pia watano nao wamejipanga MZARAMO.
Sawa, tutakutana kwa Mkapa. Wamejipanga mimi wala sishangai. Wanaweza kuwa wamejipanga, tukutane hapa kwa Mkapa.
Wanasema bwana kuna wanajitu linaitwa Boyeli.
Tutamuona tarehe 16. Kama yuko Boyeli basi pale yuko yule.
Utamkabidhi mtu? Utamkabidhi mtu?
Wewe kumuona yule? Anakata chini, anakwenda kwenye tackling, juu anakwenda kiunoni, anakwenda kokote, yeye anakwenda. Ala, upigi yule. Yule upiji, ukiwa unainua mguu wako unataka kupiga, kashaziba, katandika reli, tunaondoka. Kwa hiyo ina maana tuna ukuta wa maana, wala hatuna wasiwasi juu ya ukuta.
Ukuta unaitwaje ule?
Na leo tuliyaficha makucha yetu.
Ukuta ule unaitwaje? Maanake zamani ulikuwa unaitwa ukuta wa Yeriko.
Huu tutautafutia jina, wala hauna shida. Tutautafutia haya mabewa tutayatafutia majina.
Ukuta ule na ukuta huu upi unadhani ni quality kubwa zaidi?
Huu uko vizuri kwa sababu ule si alikuwa mtu kila siku anapiga pasi mkaa, au mlikuwa hamuoni tukifungwa?
Tulikuwa tunaona makosa ya kimpira yale.
Yani mechi za kimataifa sasa ikiwa mechi hii, mechi ile, mechi ile, tunakaa si wenyewe tuna doubt, tukusachi mfukoni kwako. Ala, kama unatoa mechi hii, mechi ile, mechi hiyo huko, inabidi tushangae bwana. Tunaweza tukasachiana mifukoni. Hujachukua naniu njuruku. Sasa wewe kila siku uwe hivyo haiwezekani.
Mnatafuta white.
Unaweza kuangalia labda ana wekundu wekundu au dola kaweka, ndio maana anatufanyia vile. Hakuna mtu aliyokuwa anafurahishwa na yale, ilikuwa kila siku bad pass, kila siku bad pass. Sasa huwezi kufanikiwa. Huu ukuta chuma.
Milioni waone kama tujajaza uwanja
Katikati bwana, kwa kuna balala yule Nabi Kamara yule mchezaji mpya Nabi Kamara.
yule na mbona mmeanza mapema jamani? Ndio kwanza jua linachomoza saizi, hata saa 2 bado. Ndio kwanza saa 12:30 yule Neo Maema yule anagonga, anagusa, anaachia pale. Mimi jamani,
Yule fullback Anthony Mligo huko pembeni.
hebu tuacheni basi. Mligo, mbona usemi cha sambi?
Rushine De Reuck.
Hebu taja tena.
Rushine De Reuck.
Wewe unajua kama ulisoma Cuba utalitaja jina hilo. Mimi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe ulitaja.
Mimi mwenyewe siwezi. Mimi nitasema tu shine shin sha. Nitataja Kichina. Lu shine shin shin sha.
Baba bwana, asante sana.
Mama Tarimba leo mmeleta staili nyingine. Watu mlivyozima taa, watu wakajua, mkizima taa watu wanajua kwamba umeme umekatika.
Hawana, ndio maana nimekwambia wataiga mpaka watapata shida. Sisi ndio wakubwa wa maevent. Sisi kila kitu sisi tunafanya kipya. Leo tumeingia na staili mpya. Sasa niwaambie tu, Simba Day ijayo tutaugeuza hapo katikati ya uwanja, patakuwa bahari, wachezaji wataingia na buti.
Baba asante.